Simulizi na AckoStory inakusalimu popote pale ulipo mpenzi mfuatiliaji. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kama hujafanya hivyo. Pia comment yako, kushare ni muhimu sana. Alika ndugu jamaa na marafiki waje wajipatie simulizi nzuri. Nambari za mtunzi wetu ni 071843. Utakuwa nami Madam Grace kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni simulizi ya Suda Mchawi. Karibu. Nahisi kama Lisa anahangaika kutoka, anataka kutoka. Hebu kamwangalie. Mimi sina imani kabisa na Suda. Amekuwa kama mganga humu ndani. Sidhani kama ataendelea kukaa hapa ndani kwa hivi vitu anavyovifanya. Nadhani ni mtoto aliyekulia kwenye mazingira aina hiyo. Asingejua dawa zozote zile kama yeye hajawahi kupitia kwenye hayo mazingira. Mama, muamini tu, ni mambo ya kawaida. Eva alibaki akimtizama Ryan. Alimtizama Ryan aliyekuwa amelala mikononi mwa baba yake Kamil. Pole sana Ryan. Tangu uzaliwe umekuwa na heka heka nyingi sana humu ndani. Pole sana. Muda mchache baadaye nilimaliza kile nilichokuwa ninakifanya kwa Lisa. Nilimwambia afumbue macho. Suda, nani alinishika mikono? Ni mimi ndiye niliyekushika. Kwani kuna mtu mwingine humu ndani? Hapana, haukuwa wewe. Unadhani ni nani mwingine? Suda, hapana. Niambie vizuri. Wewe ni mganga au ni mchawi? Ndio tumefikia huko shoga yangu. Mbona ni mambo ya kawaida sana. Sema tu labda hujazoea. Eti, Lisa, hujazoea? Sawa. Kwa hiyo sitakuwa na tatizo lolote. Hata Ryan utaweza kumshika bila wasiwasi. Lisa alinitizama sana. Alinitizama na kutaka kutoka kule chumbani. Tulia kwanza Lisa. Kwa muda huu hautaweza kusimama. Kaa hapo hapo kitandani. Lisa akakataa na kutaka kubisha. Lakini alipohitaji kushika pale kitandani aweze kuamka, akagundua kwamba miguu yake haikuwa na nguvu kabisa. Hii sio hali ya kawaida Suda. Umenifanyaje? Mbona kama nimekuja nikiwa natembea mwenyewe? Ni hizo dawa nilizokupatia zimemaliza nguvu za mwili wako. Subiri hapa, mwili wako utakaporudisha nguvu taratibu taratibu, basi utaweza kuwa sawa. Wala hata usijali kuhusu hilo. Mwanangu hajanyonya mpaka muda huu Suda. Ninamwomba mwanangu. Nilimkataza Lisa na kumwacha pale kitandani. Nilifungua mlango wa chumbani kwangu na kutoka kwenda sebleni. Suda, aliniita Kamile. Nilikuwa tayari nimeshamshika Lion. Abe, Lisa anaendeleaje? Yupo vizuri tu, sema zile dawa zimemmaliza nguvu kwa sababu hakuwa anawahi kuzitumia. Hakuwahi kuzitumia namaanisha. Anamuomba Lion ili aweze kumnyonyesha. Sawa, unaweza kumchukua. Nilimchukua Lion mikononi mwangu. Lion alianza kulia tena. Nilimtizama Lion na kutaka kuondoka naye. Unaweza kuja kumwona mke wako, nilimwambia Kamili na kuondoka pale sebleni. Vipi? Mbona Lion analia? Kuna nini? Na aliyetoka chumbani ni nani? Nimesikia sauti ya mtoto ikilia. Suda amekuja kumchukua mtoto. Amesema Lisa anamhitaji akamnyonyeshe. Naweza kwenda kumuona? Nenda, ameruhusu. Mama Eva alitoka haraka na kuja kule tulikokupo chumbani moja kwa moja. Akashika kitasa cha mlango, lakini mlango ulionekana umefungwa. Akajitahidi kusukuma lakini ilishindikana. Mlango umefungwa, lakini inaonyeshwa kuwa mtoto amenyamaza kabisa. Kwa nini tuwe na wasiwasi kwa mtu tunaishi naye kila siku humu ndani mama? Suda si wa kumwamini kabisa Kamil. Siwezi tena kuendelea kumwamini. Sidhani kama Suda anaweza kufanya kitu kibaya kwenye hii familia. Muamini mama. Eva akamtizama mtoto wake Kamil. Baba yako amefariki. Sijui amepotea, sielewi. Ila haieleweki ameenda wapi.
Mume wa Warda naye ni yale yale. Unadhani inaweza kuwa hali ya kawaida? Huoni kama kuna mambo yanatuandama kwenye hii familia? Ukute ni huyu huyu Suda ndiye aliyefanya hivi. Mama, mzee amepotea, Suda akiwa hayupo kabisa humu ndani. Utasemaje ni Suda kuwa ndiye aliyesababisha? Mama. Eva alimtizama tena Kamili na kuondoka pale sebuleni kurudi chumbani kwake. Kamili akabaki sebuleni akiwa amemshika kichwa, sijui afanye ni nini na nini afanye nini kwa wakati ule. Chumbani nikiwa pamoja na Lisa nilimkabidhi mtoto. Ryan alinyamaza mikononi mwa mama yake. Lakini kabla hajaanza kumnyonyesha nilizungumza maneno machache kwa Lisa. Na kuomba uvumilie Lisa. Utajisikia maumivu hapo mwanzoni, lakini baada ya hapo hautasikia tena. Sawa, vumilia tu kidogo. Nilimruhusu Lisa aanze shughuli ya kumnyonyesha Ryan. Suda, mbona unanitesa? Suda, mtoe Ryan, Suda, mtoe, naumia. Alipiga kelele huku akimnyanyua Ryan, na Ryan mwenyewe akiwa ameshaanza kunyonya maziwa ya mama yake. Kelele zilizidi kwa dakika kadhaa. Alikuwa akisikia maumivu makubwa sana, na zile kelele zilisikika kwangu mimi na kwa Kamili mume wake na Lisa. Lisa alisikia maumivu mno. Maziwa yake yalikuwa yanahisi maumivu sana, na mwisho yale maumivu yalikata taratibu sana. Unasikia maumivu tena? Kwa mbali sana. Lakini kwa nini yanatokea haya Lisa? Wewe ni nani? Labda tu niambie ukweli wote. Ni mimi Lisa, rafiki yako wa damu humu ndani, au kuna kingine? Niambie tu, wala sitasema chochote. Wewe ni mganga? Nilijikuta nacheka kwa dharau zote. Nilicheka kicheko kikubwa sana, lakini kabla sijajibu lile swali, Kamili alisukuma mlango na kuingia pale chumbani. Lisa, mke wangu. Lisa baada ya kumwona Kamili akiwa pale ndani alijifanya anataka kunyanyuka na Kamili alimzuia. Hapana, usinyanyuke, hautaweza kutembea, na kuja hapo hapo. Alisema hivyo na kusogea mpaka pale kitandani alipokuwa amekaa Lisa. Lisa alibaki kushangaa tu. Ina maana Kamili naye anajua masuala yote ya hizi dawa? Imekuwaje? Alijiuliza sana Lisa na kukosa majibu sahihi juu ya kile kitu kilichokuwa kikiendelea pale ndani. Utakuwa vizuri tu mke wangu. Vipi? Rani yupo vizuri? Ndiyo, yupo vizuri. Wala hata asumbui tena. Kamil alimtizama Lion aliyekuwa amesinzia akinyonya maziwa ya mama yake. Kamil mume wangu, niambie, hapa nitakaa hadi saa ngapi? Nitaamka hapa kwa muda gani? Ina maana nitakaa hivi? Hapana, muda si mrefu utakuwa sawa tu Lisa. Wala usiwe na papara. Ni masuala madogo madogo tu haya. Nikiwa pembeni yao nilikuwa nikisikia yote waliokuwa wakiyazungumza hao wapendanao, Lisa na Kamil. Mazungumzo yalikuwa ya sauti ya chini ya upole sana. Lisa alikuwa hanielewi wala haelewi ile hali inayoendelea. Hali ya uoga na hofu vilitawala ndani yake. Lakini baada ya muda mrefu kupita, Lisa akaanza kujisikia vizuri. Lakini hiyo ni baada ya kumaliza kumnyonyesha Lion. Lion akiwa amelala mikononi mwa Lisa, Lisa alijaribu kushuka taratibu pale kitandani akiwa ameshikiliwa na mume wake Kamil. Alishuka na kujikuta anaweza kusimama vizuri. Wow, umeona sasa? Si unaona unaweza kutembea mwenyewe? Wakiwa wanataka kuondoka niliwazuia. Subirini kwanza. Lisa, kilichofanyika humu ndani kiishie humu humu ndani. Mtoto wako ni mzima na wewe ni mzima pia. Mtoto wako hakuogopi tena na wala hatakuogopa wala hatamuogopa mume wako. Jiamini. Nilisema vile na kuacha waondoke. Walipofungua mlango wa chumbani kwa kutoka ili waweze kutoka, ghafla walikutana na Warda. Wifi, umerudi? Ndiyo, nikaambiwa kuwa upo huku. Nikaona hautokei, nikaamua nije kukufuata. Oh, nimefurahi mno kukuona. Lakini bado sijisikii vizuri. Nahitaji kupumzika japo kidogo. Sawa, usijali wifi yangu. Namuomba Ryan nikusaidie kama hutojali. Alale mikononi mwangu tu. Lisa alinyoosha mikono yake na kumpatia Warda yule mtoto, lakini Kamil akazuia kile kitendo. Usijali mdogo wangu. Acha mtoto alale. Akiamka atakuwa wa kwenu. Kwa sasa hatakiwi kushtuliwa kabisa.
Warda akaamua kukubaliana na kaka yake Kamili kwa kuaga. Kamili na Lisa waliingia chumbani kwao na kumlaza Lion kitandani. Mume wangu Kamili, mbona sielewi kinachoendelea humu ndani? Huelewi nini Lisa? Wewe unaelewa haya matendo ya Suda hapa ndani? Suda ana shida gani kwani? Mbona kama hana tatizo lolote dada wa watu? Una uhakika? Unadhani pindi hayupo hapa ndani kulikuwa na haya mambo? Lion alikuwepo? Hizi ni dawa tu ndogo ndogo ambazo anajaribu kuwasaidia ninyi, lakini hamtaki kumuelewa. Kama hamtaki aache kuwasaidia basi. Alisema vile Kamili na kusimama kumwaga mke wake ili aweze kwenda mahali anakotaka kuelekea. Lisa alibaki akimtizama mume wake tu. Hakuwa na neno lolote la kuongeza pale alipoishia. Alibaki kuamini maneno ya mume wake, lakini bado akiwa anachanganya akili yake iliyokuwa na wasiwasi mkubwa. Lisa aliamua kujilaza kitandani kwa muda huo huo akajikuta anapitwa na usingizi. Nilitoka chumbani kwangu na kwenda moja kwa moja jikoni ili niweze kuanza shughuli za kupika. Nikiwa najiandaa ili niweze kupika, mara ghafla Walda aliingia pale jikoni. Shikamoo dada, kumbe umerudi? Ndio, nimerudi. Lakini nilihitaji nije nikuone wewe. Nimefungua mlango wako nizungumze na wewe chumbani kwako, lakini nahisi ulikuwa umeufunga kwa ndani. Unahitaji kuzungumza na nini mimi? Niambie tu bosi. Hapana, sitaweza kuzungumza hapa jikoni. Naomba twende chumbani kwako. Lakini dada, napika muda huu. Tunaweza kuongea sisi wawili hapa hapa jikoni. Lisa amelala. Mama yupo chumbani kwake. Kamila ametoka. Tupo tu wawili, tunaweza kuzungumza hapa jikoni. Sawa. Labda nikuulize swali moja tu la maana. Nimeambiwa mambo uliyoyafanya humu ndani. Mambo gani? Swali zuri. Labda nikuulize tu. Wewe ni mganga wa kienyeji? Nilijikuta nacheka kabla ya kujibu swali niloulizwa. Wahisi hivyo dada? Lakini watambue kuwa mimi nimetoka kijijini. Nafahamu madawa mengi sana, na hata mababu zetu hawakutumia dawa za hospitali. Walitumia hizi hizi dawa ninazowapatia mimi. Hayo wanayoyahisi ni sawa, lakini haipo hivyo. Walda alijikuta anaishiwa neno lingine lolote la kuongea mbele yangu. Lakini jitahidi, sio kila kitu wafanyie kienyeji, sawa Suda? Jitahidi kuwaacha waende hata kwa kisasa basi. Ni maisha ambayo wameyazoea. Sawa dada, nimekuelewa. Nipo chumbani kwa mama. Sawa, karibu tupike. Wewe endelea na kuja. Walda alisema vile na kuondoka. Baada ya Walda kuondoka muda mchache baadaye, nikiwa nimeshamaliza kupika kila kitu, nilionekana vyombo vyote vilivyotumika vikiwa tayari vimeshaoshwa. Nilijikuta nimekaa jikoni nikiwa sina kazi yoyote, nikisubiri watu wafike sebuleni na mimi niweze kuandaa chakula mezani. Lakini Lisa akiwa usingizini alionekana kuweweseka sana. Aliongea maneno ya ajabu sana huku akionekana kuhangaika huku na huku. Hatujui alikuwa anaota nini na kwa nini alikuwa anasumbuliwa vile. Muda mfupi baadaye Lisa alishtuka kwa nguvu sana kana kwamba mtu aliyekurupushwa na kitu. Alijikuta akihema kwa nguvu kana kwamba kuna mtu aliyekuwa kwenye mbio nyingi za umbali mrefu sana. Alitizama upande ambao Rani alikuwa amelala na kugundua Lion alikuwa bado amelala kama vile alivyomlaza. Lisa aliinuka pale kitandani na kutoka nje aweze kuangalia kama mama mkwe wake atakuwa pale sebleni. Basi awaambie kile ambacho amekiota ndotoni. Alikuwa amefungua mlango kwa mama mkwe wake. Alishangaa sana kukutana na mimi. Unaenda wapi shogangu? Njoo tupige story kwanza. Hapana, naenda kwa mama kwanza. Nikitoka huko basi nitakuja kupiga story. Nilijua wazi kile kinachoendelea kwa Lisa. Kwa hiyo sikutaka kabisa aende huko kuelezea kile alichokiona. Najua muda mfupi baadaye Rani ataamka. Na unajua wazi kuwa mimi na Rani hazihivi. Baki na mimi kwanza tupige story shoga yangu. Lisa aliamua kuachana na ile safari na kubaki pale kupiga story na mimi. Unaendeleaje sasa hivi? Naendelea vizuri japo nimeota ndoto ya ajabu sana. Ndoto gani? Nimeota Lion akiwa anapambana na kiumbe kikubwa sana kilichokuwa kinatawala dunia. Sijui alikishinda vipi au ni vipi, lakini mwanangu anapitia kwenye majaribu mazito sana. Pale pale baada ya Lisa kusema vile, nilishtuka na kuzuba kwa dakika chache.
Ni ndoto ya aina gani hiyo? Mbona kama ni ndoto mbaya sana? Hata mimi sielewi. Au ni uoga wako tu ndio unakupelekea kuota ndoto ya namna hiyo? Rani ni mdogo sana, hawezi kupambana na kitu chochote kile. Ni ndoto tu shoga yangu. Ila nina wasiwasi sana. Acha nimwambie mama tujue tunafanyaje. Lisa alinyanyuka pale pale na kwenda chumbani kwa mama yake. Huku mimi sikutaka tena kuendelea kupiga stori na Lisa, wala sikutaka kumlazimisha Lisa abaki pale na mimi tena. Nilikimbia haraka chumbani kwangu na kuanza kuomba miungu ya kule kwetu. Niliomba muda mrefu sana, na baada ya kuomba vile majibu yalirudi kuwa natakiwa kumuua yule mtoto, maana ndiye anayeteketeza ufalme wetu. Nilishtuka sana baada ya kupewa zile taarifa. Mtoto ambaye alitakiwa kumbadilisha kwenda kwenye ulimwengu wetu anatushinda sasa. Licha ya kwamba nimeshamnyonyesha, lakini bado anaendelea kuwa hatari kwetu. Sijui ni nini kilichokuwa kinaendelea kwa yule mtoto. Alikuwa ni mtoto mwenye maajabu sana. Huu ulikuwa ni mtihani mwingine mgumu kwangu. Namuua vipi? Na bado sijamaliza kile nilichokifuata ndani ya ile nyumba. Lilikuwa ni swala zito sana. Oh, sitamuua mimi. Kamili mwenyewe ndiye atakayemuua mtoto wake. Hili ni lazima litimie. Na baada ya hapo nitamalizana na Kamili mwenyewe. Nilisema vile na kusikia kama mtu akiwa anagonga mlangoni kwangu. Nilitoka na kumwona alikuwa ni dada Walda. Wewe, mbona muda wote unajifungia chumbani? Kuna nini huko ndani unachokificha? Hakuna kitu dada. Hebu tuone kwanza. Walda alinitoa mkono niliokuwa nimeushika pale mlangoni na kuingia chumbani kwangu. Aliangalia huku na huku. Hakuona kitu. Mbona hakuna kitu? Ndio ufunge mlango sasa? Hebu njoo huku sebuleni kwanza. Nilitoka pamoja na Walda na kuelekea sebuleni kusikiliza ni nini wanataka kusema. Mama, upo kumbe? Niliuliza baada ya kumuona Eva ambaye ni mama wa mule ndani akiwa pale sebuleni. Nipo. Hebu kaa hapo kwanza Suda. Kuna nini mama? Ni swala dogo tu tulilokuitia hapa. Suda, wewe ni mganga wa kienyeji? Hapana. Najua mnajiuliza sana hili swala. Mnajiuliza mno hili swali. Lakini hakuna uhalisia wowote. Ni mimi tu na uzoefu wangu wa madawa ya asili. Nimetokea kijijini, naomba mlitambue hilo. Naogopa sana, naogopa mno. Maana Lisa amenihadisia aliyotokea chumbani kwako, nimeogopa sana. Tusije tukawa tunakaa na mganga wa kienyeji humu ndani na hatujui. Ni wasiwasi wake tu mama. Niliongea vile nikiwa tayari nimeshabadilika kwa aina fulani hivi ndani ya uso wangu. Sikutaka Lisa aseme chochote kilichotokea, lakini Lisa alishasema yote baada ya kuzungumza na mama yake. Mara baada ya mimi kujitetea vile, dakika hiyo hiyo Kamili naye aliingia pale ndani na kuzungumza yale ambayo familia yake ilikuwa ikinisii kwa ule muda. Mbona mnaanza kumtuhumu dada wa watu kwa mambo ambayo sio? Kila muda mnamuuliza swali hilo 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 muda wote. Hamuoni kama anachoka kwa jibu na yeye? Eh? Hebu acheni bwana. Mbona amesema yeye sio mganga, lakini mnaendelea kumhoji kila muda. Mnataka ajisikie vibaya? Kamil aliongea vile na kutoka sebleni kwenda chumbani kwake. Watu wote walibaki wakiangaliana pale sebleni kasoro mimi niliyokuwa nimekaa nikiwatizama. Sawa, tusamee sisi Suda, mambo yasiwe mengi, alisema hivyo Walda na kunitizama mimi. Wala msijali, mimi nipo chumbani kwangu, lakini chakula tayari, nakuja kula, wala msijali. Niliongea vile na kuondoka kuonyesha kana kwamba nimekasirika kwa kutuhumiwa kwamba mimi ni mganga wa kienyeji. Yameshakuwa makubwa, alisema Eva ambaye ni mama wa ile nyumba na kuingia chumbani kwake. Kila mtu alibaki ameduaa, maana Kamil aliongea kwa hasira sana. Aliongea huku akichukizwa na kile kitendo ambacho kilikuwa kinaendelea. Hakujulikana ametoa wapi, ametoka wapi, ameingia pale ndani saa ngapi, ameshtuka kule mchezo saa ngapi, lakini tu alifika na kuanza kufoka na kuongea kwa hasira. Lilikuwa ni jambo ambalo linamshangaza kila mtu pale ndani. Lakini wifi, mimi sina amani juu ya hili. Ni lazima nizungumze vizuri na mume wangu. Zungumza naye, atakusikiliza. Kama ukiona hamuelewani, basi utaniambia ili niweze kuongea naye pia. Sawa, hakuna shida. Mimi naondoka. Unaenda wapi tena? Kwenye mishemishe zangu nirudi tu kuwasalimia mara moja.
Nijue mnaendeleaje. Lakini mimi naenda kwenye mambo yangu kwa sasa. Oh, ina maana umepata kazi? Ndiyo, ila nitakuwa huko huko kwa muda. Nimeshapata uzoefu wa kazi, basi nitapangiwa mahali. Nitapangiwa mahali pa kufanya kazi. Hongera sana wifi. Baada ya Lisa kumpa hongera Walda, mimi nirudi pale sebleni nikiwa nimeongozana na Kamil. Tulifika pale kwa ajili ya chakula. Ndipo Walda alipoaga kabisa kwamba yeye anaondoka. Lakini cha ajabu zaidi, Kamil hakusema chochote zaidi ya mimi kumtakia safari njema. Walda hakutaka mambo yawe mengi, japo kitendo kile kilimshangaza sana. Ndipo tulipokaa ili kuweza kupata chakula. Pakua chakula ule, nilisema hivyo kumwambia Lisa. Lisa naye hakutaka mambo mengi, akapakua chakula kwa ajili ya kula. Lakini alipomaliza kupakua, Lani akaanza kulia kilio cha ajabu sana. Kitendo kilichokuwa kikitokea pale kilikuwa ni cha ajabu, maana Rani alikuwa akilia pindi tu mama yake atakapokuwa kamweka kijiko cha kile chakula kinywani. Lakini alipokishusha, Lani aliacha kulia. Kile kitendo kilimshtua sana Lisa. Haya ndiyo maajabu gani sasa? Ona mume wangu, hichi ndicho kinachoendelea. Lani hataki nile kabisa, hataki niguse hiki chakula. Unajiendekeza tu. Mweke Lani pembeni, ule, baada ya kumaliza umchukue. Lakini mwanangu hataki nile, nimekuambia mfunike, mweke pembeni. Sasa unataka nini? Kwa hiyo usile au? Kamili aliongea kwa hasira sana na kwa ukali wa hali ya juu. Kile kitendo kilifanya hata Eva mama yake ashtuke, atoke chumbani aje sebleni. Ehe, mbona kuna kufukiana tena mezani? Kuna mtu kakosea labda? Lisa aliamua kukaa kimya, hakutaka kusema chochote. Mume wake Kamili alikuwa amebadilika kabisa, hakuwa yule aliyekuwa akimtambua pale mwanzo, mpole na mpenda familia. Kamili akala na baada ya kumaliza kile chakula akaondoka kwenda chumbani. Nilibaki mimi ambaye sikuwa na mambo mengi pia. Nilikaa kimya huku nikila kile chakula nilichokipika. Mama, Kamil amenisema kwa sababu sitaki kula chakula. Lani hataki nile chakula. Kivipi? Baada ya mama mkwe wake kutaka kujua kivipi, Lisa akaamua kuonyesha kwa vitendo na sio maneno tena. Nilitizama kile kitendo na kuona kuwa wazi Lani alikuwa ni mtoto wa ajabu sana, na kama tusipomwahi basi atatumaliza pale ndani. Taratibu nilinyanyuka na kuchukua vyombo vilivyokuwa vimeshatumika tayari na bila kusema chochote na kuondoka. Hiki chakula amepika nani? Amepika Suda. Kitakuwa na shida tu. Huyu dada simwamini hata kidogo. Halafu unajua mtoto ni mlinzi wa mambo mengi. Anaweza kuona vitu vingi ambavyo hata wewe huwezi kuviona. Hiki kitendo ni dhahiri kuwa huyu dada ni mchawi. Alisema hivyo Eva kwa kumwambia Lisa na asubiri pale aende kupika chakula kingine. Lakini lile jambo lilikuwa linaenda kufichuka. Yale yote ambayo nilikuwa nimeyafanya mle ndani, chakula nilichokipika, kila kitu kilikuwa kinaenda kuwekwa wazi. Kilikuwa kinazidi kudhibitika kadri muda ulivyozidi kwenda. Nilionyesha sura ya tofauti sana nikiwa chumbani kwangu. Huku kwa Kamil pia ilikuwa hivyo hivyo. Kamil alikuwa ameshabadilika tayari. Hakuwa yule Kamil yule binadamu tena. Mimi pamoja na Kamil tulianza kuomba miungu ya kwetu. Tukiwa kwenye vyumba tofauti. Mauzauza ndani ya ile nyumba yalianza kutukia. Eva mara aone yupo chumbani kwake na sio jikoni tena, mara aone visu vikikata na kuchoma, lakini yote yalitokea kwenye ulimwengu wa tofauti sana. Eva alijikuta akipiga kelele kwa sauti ya juu sana. Baada ya kupiga zile kelele alianguka na kuzimia pale pale jikoni. Muda huo huo Lisa akiwa amemshika Lani alitoka sebuleni na kukimbilia kwa mama mkwe wake jikoni. Kamili naye vivyo hivyo pamoja na mimi. Wote tukawa kama familia. Mume wangu, nini kimemkuta mama? Sifahamu, lakini atakuwa sawa muda si mrefu. Mume wangu, tumpeleke hospitali, ni hali ya kawaida tu, wala hata usihofu. Lakini hii hali haijawahi kutokea hapo kabla. Ndio mara ya kwanza mume wangu. Na nimekwambia ni hali ya kawaida. Una papara gani wewe? Aliniambia Kamil kwa hasira kubwa sana. Lisa akabaki anamtizama Kamil tu.
Hakuwa yule tena Kamili wa zamani, Kamili aliyekuwa mpole msikivu. Lakini baada ya kumtizama Kamili alimtizama na Suda. Mimi nilikuwa nimekaa pembeni tu kwa ukimya mkubwa sana. Suda, muinue japo kidogo mama. Mimi nimemshika mtoto. Mweke vizuri alale na ulete mto. Lisa aliongea kinyonge sana na kwenda kuchukua mto walau mama mkwe aweze kulala kwenye ule mto vizuri pale chini. Muda kidogo mama mkwe aliamka na kujikuta yupo jikoni. Lisa hakutaka apate mshtuko tena. Akaamua kumnyanyua mama mkwe wake na kumsaidia. Nilisaidiana naye kumpeleka mpaka chumbani kwake. Giza lilikuwa limeshaingia tayari. Lisa hakutaka tena kwenda kulala kwa mume wake. Aliamua kumwomba mume wake kwamba aweze kulala na mama mkwe wake kwa ule usiku mpaka pale hali yake itakapotulia. Usiku ule Lisa hakupata usingizi kabisa. Aliishia kumshika mtoto wake na mama mkwe wake tu ambaye alikuwa hajisikii vizuri kabisa. Kichwa kilimuuma sana, hakuweza kufanya kitu chochote. Lisa alibaki na maswali mengi kichwani. Ni nini, ni kwa nini mume wake afanye vile kwa mama yake? Mwanzo hakuwa hivi. Alikuwa akimpenda mama yake kupita kiasi. Lakini jambo lingine lililomshangaza Kamili ni kuwa karibu sana na Suda. Hilo ndilo jambo ambalo hakutaka kabisa kulifumbia macho. Alijisemea moyoni kwamba ataenda kuzungumza na mume wake kwanza, na kama hatamuelewa basi atakuja kuzungumza na mimi mwenyewe. Ni kwa nini nimekuwa karibu na mume wake kupita maelezo? Nyumba ilijikuta imegawanyika kabisa. Kamil pamoja na mimi tukiwa kitu kimoja na wenye malengo yanayofanana kumpata Ryan. Ilipofika asubuhi na mapema, niliamka kama kawaida yangu na kufanya usafi na bila kushika chochote mule ndani. Kila kitu kilijifanya kwenye mpangilio wake. Kitu ambacho kilimshangaza sana Lisa ni pale ambapo alitoka nje ya nyumba alikuta kila kitu kipo sawa. Lakini baada ya kuingia ndani alikuta nyumba imeshasafishwa, kila kitu kipo vizuri. Ni jambo ambalo lilimshangaza sana. Hakuelewa ni nini kimefanyika pale ndani. Yaani ni kitendo, ametoka nje amekuta uwanja upo safi, anaingia ndani anakuta nyumba ipo safi. Ni kitendo cha dakika chache sana. Mimi sikujua kama wakati ule Lisa alikuwa ameshaamka tayari na alikuwa ametoka nje. Muda mfupi baadaye Lisa akiwa anashangaa, nilitoka jikoni nikiwa sina hili wala lile, nikiwa nimeshika mkufu mdogo mkononi. Ghafla nilikutana na Lisa. Suda, aliita Lisa baada ya kuniona nikiwa kwenye sura ya namna nyingine kabisa. Lisa alijikuta akipiga hatua chache kurudi nyuma. Unaenda wapi? Usiongeze hatua nyingine yoyote kurudi nyuma, maana utakufa. Nilisema kwa kumaanisha. Nilimaanisha. Nilimsimamisha Lisa kichawi. Lisa alijikuta amesimama na hawezi kupiga hatua yoyote kwenda popote. Hakuwa tena na msaada wowote. Alijikuta akitetemeka huku akinitizama mimi niliyekuwa namsogelea taratibu. Sikuwa nimejua kama umeamka mapema na ulikuwa nje. Kwenye rada yangu sikukuona kabisa. Lakini jambo ni moja tu, umejichanganya shoga yangu. Kwa hili hauwezi kuwa mzima. Ni lazima ufe kwa sababu mdomo wako hauwezi kukaa kimya. Hii ni siri yangu mimi na wewe. Na pale utakaponyanyua mdomo wako kusema chochote kwa mtu yeyote basi utakufa. Nilisema hivyo na kumwachia Lisa. Ondoa uoga kwangu. Mimi ni rafiki yako wa kila siku. Wala usihofu kuhusu mimi. Sina madhara yoyote kwako, na kama hautafuata masharti yangu basi nitakuadhibu. Suda, kumbe tunaishi na jini humu ndani? Shh, mimi ni binadamu kama wewe, wala usiwe na wasiwasi juu yangu. Kama unataka kunijua zaidi basi tafuta muda wako uje chumbani kwangu nikuelezee mimi ni nani. Nilisema vile na kuingia chumbani kwangu na kumwambia kwamba akitaka anifuate. Lisa alibaki akijishauri, hofu kubwa ikiwa imetanda. Hakuelewa kwamba anifuate au aondoke na mtoto wake Ryan ambaye alikuwa akilia sana. Suda, lakini mwanangu analia, naomba nimuone kwanza. Alizungumza vile na kuniacha pale. Akakuta Ryan akiwa analia sana huku mama mkwe wake akiwa kwenye usingizi mzito. Alijua wazi kwamba bado mama mkwe wake hakuwa kwenye hali nzuri. Akaamua kutoka na Ryan pale chumbani na kwenda kumbembeleza sebleni. Akiwa anambembeleza, mara ghafla nilitoka chumbani kwangu na kwenda alipokuwa Lisa.
Lisa, nimekwambia nini? Nifuate? Lakini mtoto analia Suda. Siwezi kufanya chochote mpaka pale atakaponyamaza. Njoo na huyo Ryan. Baada ya Lisa kusikia vile akataka kumrudisha Ryan, lakini nilimzuia Lisa kumrudisha Ryan chumbani. Nilitaka aje naye chumbani. Lisa hakuwa na namna tena. Alishaingia kwenye mtego mzito sana ambao peke yake asingeweza kujitoa. Lisa akaamua kwenda taratibu, huku moyoni mwake akimuita mume wake aamke kumsaidia juu ya lile lililokuwa linaendelea. Lisa aliingia taratibu mpaka chumbani kwangu. Mweke huyo mtoto wako hapo kitandani. Lisa akiwa anatokwa na machozi aliamua kumweka taratibu mtoto wake pale kitandani. Unataka kumfanya nini mtoto wangu Suda? Hana hatia yoyote, lakini naomba usimfanye kitu chochote. Kazi yangu haitatakiwa kukamilika leo, lakini nitaikamilisha leo hii. Najua unamuita mume wako moyoni mwako kwamba aje kukusaidia. Anakusikiliza, anakusikia, lakini hakuna chochote anachoweza kukusaidia. Suda, unataka kufanya nini kwangu? Nimekukosea nini? Hauna makosa yoyote, lakini nipo ndani ya hii familia kwa kazi maalum. Nilitakiwa niondoke na mume wako, lakini hiki kiumbe nilichokibeba, ulichokuwa umekibeba wewe, ndicho kilichonifanya nisubiri kwa wakati wote huu. Hata hivyo mume wako sio mume wako tena. Mama mkwe wako pia sio yule unayemjua. Aliyebaki na uhai ndani ya hii nyumba ni wewe na Ryan. Kwa Warda imekuwa ni bahati kwake. Hata hivyo nisingemzuru kwa sababu alinisaidia bila masharti yoyote. Labda kama kuna neno lingine la mwisho kwa mtoto wako kabla sijaondoka naye. Muache mtoto wangu Suda. Hana hatia yoyote Suda, na kuomba tafadhali. Mtoto wako ninamhitaji kuliko kitu chochote humu ndani. Labda kama una neno lingine. Lisa hakuwa na neno lolote lile zaidi ya kumhitaji mtoto wake. Lakini pale alipotaka kunyanyua miguu na kutaka kwenda kumchukua mtoto wake, alijikuta amenasa miguu yote kana kwamba hawezi kupiga hatua yoyote kwenda mahali popote pale. Suda, umenifanya nini? Na kuomba tafadhali usiondoke na mwanangu. Lisa alijikuta ananyanyua mguu na kupiga hatua moja mbele. Niligeuka na kushangaa Lisa anasogea hatua moja taratibu, japo ilikuwa ni kwa ugumu mkubwa. Kuna mtu anatusaliti, nilisema na kubadilika haraka kwenye umbo langu la kijini. Hapo ndipo Lisa alipoacha kabisa kusogea na kupiga kelele baada ya kuniona mimi nikiwa mwingine tofauti na anayemjua. Nilikuwa natisha sana machoni mwa Lisa. Sikuwa binadamu wa kawaida. Nikiwa nimemshika Ryan niligeuka na kumtizama Lisa. Sauti kubwa yenye mwangi mkubwa ilisikika kwenye chumba kile ambacho mimi nilikuwepo. Kamil, Kamil, Kamil. Naona unaamua kufa kwa ajili ya familia yako, si ndio? Utaikosa hii familia yako, itakufa. Nilisema na kumshika Lion ambaye alikuwa akilia na kumweka kwenye ziwa lake ili niweze kumnyonyesha kwa mara ya mwisho kama nilivyoambiwa nifanye hivyo. Lisa hakuwa na uwezo wote wa kusogea tena. Alishuhudia mimi nikitoa ziwa langu na kumwekea Ryan anyonye. Ryan, usinyonye mwanangu. Ryan, nakuomba, sio ziwa la mama yako Ryan. Ryan, nakuomba mwanangu. Lisa alisema vile kwa uchungu mkubwa, lakini wazi endapo Ryan atanyonya basi atamkosa kabisa mwanaye. Lisa alishuhudia mtoto wake Ryan akifumbua kinywa na kukubali kupokea ziwa lile nilompatia nyonye. Suda, mimi kwa dharau kubwa sana nilicheka kicheko ambacho kilimnyonyesha mtoto na kumtoa machozi mengi sana Lisa. Lisa akiwa anamhurumia mtoto wake aliyekuwa akinyonya maziwa yangu. Lakini ghafla sura yangu ilibadilika pale pale, kutoka kwenye furaha mpaka kuanza kuhisi uchungu mkubwa sana. Taratibu nilianza kunyong'onyea, nguvu ziliniishia mwilini. Nilijikuta najikaza kumshika Ryan ili niweze kukamilisha kile nilichotarajia kukifanya pale ndani. Ryan mwanangu, Ryan, aliita Lisa, huku akishuhudia mtoto wake akiendelea kunyonya maziwa yangu. Nikiwa kwenye uchungu mkubwa nilijikuta nacheka kwa dharau huku nikimtizama Lisa. Muda ambao Nguvu zilikuwa zikiendelea kuniisha, nilijikuta nikiachia uhuru mkubwa kwa Kamili ambaye alikuwa chumbani kwake, alikuwa razi kuisaidia familia yake. Muda mchache baadaye, Ryan nguvu zikiwa zinamuisha taratibu, Kamili akafungua ule mlango uliokuwa umejiloki na kuingia pale ndani. Lisa akageuka haraka na kumtizama ni nani anayeingia pale ndani. Alimuona ni mume wake, naye akiwa kwenye umbo la jini. Kile kitu kilimwogopesha sana Lisa na alianguka chini kwa mshangao mkubwa sana. Kamil, aliita Lisa na kumtizama vizuri mume wake. Naona umeamua kujitoa mhanga ili kuitetea familia yako, si ndio? Nilimuuliza Kamil taratibu. Hautaweza kuisambaratisha familia yangu, labda uwe haupo hapa ndani, lakini wamebaki hawa tu. Mama yako hayupo tena duniani, utakutana naye kwenye ulimwengu wetu, lakini hautakuwa huru tena. Yale maneno hayakumtishia wala kumnyong'onyeza Kamili. Alinisogelea na kumchukua mtoto wake kwenye mikono yangu. Mimi nilikuwa nimelegea sana mpaka vidole. Kama Lani angekuwa mtoto wa kawaida, basi ingekuwa ni rahisi sana kwangu mimi kuweza kumchukua, lakini haikuwa hivyo. Hata mimi nilitambua kwamba ndiyo maana ulimwengu wangu ulikuwa hautaki Lani hakue hata kidogo. Walikuwa wanataka nimwangamize akiwa mdogo. Kamili, hautakuja kuishi tena kwenye hii dunia. Msaliti mkubwa wewe. Naomba tuondoke na huyo mtoto, usimlee hata kidogo, atakuja kutuangamiza sisi wote. Hatujali wewe ni baba yake wala familia yake. Mwangamize na kuomba, usiruhusu akue. Nilimwambia hivyo kwa hofu kubwa sana, na nilihofia kwamba tutakuja kufa siku moja, lakini Kamili hakutaka kusikia neno lolote kutoka kwangu. Zaidi alimkabidhi mke wake Lisa yule mtoto na kumwambia kuwa aondoke pale nyumbani. Kamili, tunaenda wapi sisi? Naomba twende mume wangu, na kuomba. Siwezi kwenda na nyie Lisa. Naomba mtunze mwanangu, nitakuwa nakuja kumuona. Nawapenda sana, mchukue na mama pia muende. Hawezi kufa. Nipo pamoja na ninyi, nipo pamoja kuwatetea. Nendeni, alisema Kamili, na Lisa alijikuta miguu inaachia na kutoka pale yeye pamoja na mtoto. Alienda kumchukua mama mkwe wake ili waweze kuondoka kwenye ile nyumba. Kamili, msaliti mkubwa wewe. Wewe na familia yako nzima ni lazima mfe. Mpenzi mfuatiliaji wa Simulizi na ACKOSTORY, nikwambie kwamba hii sehemu imeishia hapa. Mambo ndo kwanza yamechangamka, kila kitu kipo wazi, kipo bayana. Suda ameshajulikana kama ni jini, Kamil naye ameshajulikana. Ukweli hana mtu mmoja ambaye ni Walda, hajui kinachoendelea pale nyumbani, lakini huruma yangu ni kwa ajili ya Lisa. Lisa ameshuhudia mengi sana. Je, Kamil ataweza kuilinda familia yake? Licha ya kwamba yeye ameshachukuliwa, yupo kwenye ulimwengu wa majini, ataweza kweli kuitunza familia yake? Ataweza kuipambania? Mimi na wewe hatujui. Usikose sehemu inayofuata. Bye bye. Ulikuwa nami Madam Grace.